Mimi naitwa Emmanuel Paulo Mhagama, natoka wilaya ya Ludewa. Mimi nimekuwa mgonjwa wa miaka 2. Tatizo langu ni kiuno na mgongo kwenye maungio. Nimetabika sana kama ninavyosema miaka 2. Nimetibiwa kituo cha afya Mlangali, imeshindikana. Nimeenda Ikonda, imeshindikana. Kule nilipata matibabu, unafuu ulipatikana, lakini ikashindikana. Nikarudi Kibena, nilipewa dozi ya miezi 3 siku 90, sikupata nafuu. Nikafika mahali nikashawishika kwamba niwaone wataalamu wa kienyeji kwa sababu hali yangu ni mbaya sana. Huko alishughulikia, kumbe alikuwa ananiumiza zaidi. Toka hapo kuna kijana wangu anaishi na maparoko Mavanga, akawa anaongea na paroko ambaye alikuwa mkurugenzi awali katika kituo hiki cha walemavu Inuka wilaya ya Wanging'ombe. Katika maongezi yao kijana wangu akawa anajieleza kwamba nina mzazi wangu anaumwa namna hii namna hii. Yule father akasema kwamba anipeleke mahali hapa. Kijana wangu alishauriana na wadogo zake wakaniwezesha kufika mahali hapa. Nilikutana na wataalamu katika kituo hiki, kweli wamenihangaikia sana. Sasa nimepona, ijapokuwa bado naendelea na kliniki kwamba leo naruhusiwa, nitarudi tena tarehe 1 mwezi wa 7 kuendelea na uchunguzi zaidi. Nilipofika hapa nilipelekwa x-ray. Kule walinichukua picha wakaona kwamba kuna mifupa ambayo kiungio cha kiuno imepishana, sehemu nyingine inajisaga ile. Kwa hiyo ikaonekana kwamba niletwe sasa kwenye kituo cha matibabu. Tatizo nijikuta kwamba nikiinama ninapata shida, wala sikuanguka, isipokuwa wataalamu walionishauri wakasema kwamba ni kazi ngumu nilizokuwa nikifanya, hususan za mizigo. Alafu ni fundi mjenzi, tulikuwa tunajenga kupitia mawe. Kwa hiyo mawe yalikuwa yamenizidi umri wake, ndivyo nilivyofika mahali kuchoka. Nilianza kazi mwaka 1982 nikiwa na umri wa miaka 20, 22. Mpaka sasa nimefanya kazi miaka 42 nikiwa na umri wa miaka 62. Nimekaa hapa wiki 3, nimemaliza. Baada ya kumaliza wiki hizi 3, nikaambiwa kwanza niende nyumbani nikajitazamie, alafu nirudi tena niendelee na matibabu. Nikatimiza hilo, nimerudi nyumbani, nimekaa wiki 2 na kurudi tena hapa tena nimeendelea na matibabu wiki tena 2, ikawa kama nimetumikia wiki 5. Wakati nafika hapa, sehemu za kulia, mkono na mguu nilikuwa nauvuta, nilikuwa natembea kama nimepinda, mgongo wangu ulikuwa kama mpindo wa mtego, na mkono wa kulia ulikuwa hauguzi chochote, nikichukua ni vitu vilikuwa vinadondoka. Kwa hiyo nilikuwa nimekosa nguvu ya kufanya kazi, mpaka kukula chakula kama ugali nilikuwa na mega inashinda mpaka unateleza naanguka. Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa naweza kabisa. Nilikuwa siwezi hata kupika ugali, sasa naweza kupika ugali kabisa. Na kuoga pia nilikuwa nashindwa, ni kuchota maji ya kupandisha kwenye mwili yalikuwa yanateleza, nilikuwa siwezi hata kunyanyuka. Kwa hiyo sasa hivi naoga mwenyewe, nilikuwa naoshwa na kijana wangu aliyekuwa ananiuguza. Sasa naoga mwenyewe, sina shida. Ushauri wangu ni kwamba sisi wanadamu baada ya kupata matatizo huwa tunahangaika sana. Tunaenda kwenye matibabu asilia ambayo hayana dozi, hayana vipimo. Baada ya kuangalia, kufuata kwanza madaktari wenye vipimo maalum kwenye maabara. Kwa hiyo nawashauri wenzangu wanaojisikia dalili kama hizi Wafuate vipimo vya maabara, huenda wakagundua wana tatizo gani kuliko kufuata tiba za kienyeji za chale na kadhalika. Madaktari wamesema kwamba nisifanye kazi ngumu kama hizo tena, nitarudi na hali ya afya yangu itarudi kama nilivyokuwa nikiumwa. Kwa hiyo niache kazi ngumu kama hizo, nifanye kazi nyepesi. Mimi ninawashukuru wataalamu na madaktari wa hospitali ya Inuka wilaya ya Wanging'ombe kwa huduma sahihi walionisaidia. Walikuwa na pilika pilika za kuniokoa katika uhai wangu. Vile vile nilipofika mahali hapa nikaonekana kama mimi mgonjwa, lakini nilivyojiona, nilivyowaona wenzangu waliotangulia wanaohudumiwa hivi wakawa zaidi yangu mimi nikajiona pengine ndio mzima. Kwa hiyo nawashukuru wataalamu wa mahali hapa kwa sababu wanahudumia magonjwa ya ajabu ambayo sijawahi kuyaona toka kuzaliwa kwangu. Kwa hiyo wana kazi kubwa sana, ninawashukuru na Mungu awatie nguvu waendelee kufanya kazi za utume. Asante.